Na wasomee habari za wana wawili wa Adam kwa kweli, walipotoa mhanga ukakubaliwa wa mmoja wao na wa mwingine haukukubaliwa. Akasema, nitakuua. Akasema mwingine, Mwenyezi Mungu huwapokelea wacha Mungu. Ukininyoshea mkono wako kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua. Hakika mimi namwogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, kwani wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Na hayo ndiyo malipo ya wenye kudhulumu. Basi nafsi yake ikampelekea kumuua nduguye, akamuua na akawa miongoni mwa wenye kuhasirika. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru anayefukua katika ardhi ili amuonyeshe vipi kumsitiri nduguye. Akasema, ole wangu, nimeshindwa kuwa kama kunguru huyu nikamsitiri ndugu yangu. Basi akawa miongoni mwa wenye kujuta. Kwa sababu ya hayo tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba aliyemuua mtu bila yeye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumwokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Na hakika waliwajia mitume wetu na hoja zilizo wazi, kisha wengi katika wao baada ya hayo wakawa waharibifu katika nchi.